Samueli wa kwanza 16:1.
Bwana akamwambia Samweli,
Bwana akamwambia Peter Nyaga,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli
ikiwa mimi nimemkataa
ikiwa mimi nimemkataa
asiwamiliki Israeli?
asimiliki Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta,
uende nami nitakapokupeleka
uende mpaka mahali nitakupeleka kwa Yese,
kwa Yese, maana nimejipatia mfalme katika wanao.
nami nimejipatia mfalme katika wanao, watoto wa Yese. Kuna mtu ameitwa kuwa mfalme. Fika pale. Kwa nini umulilie? Samueli ndiyo alihusika kumwagia Sauli mafuta. Kiongozi anayekuchagua anaweza kukutengua. Haleluya. Kiongozi anayekutia mafuta, huyo mchungaji, ana uwezo wa kusema wewe si kiongozi tena. Kutiwa mafuta sio alama ya ushindi. Alama ya ushindi wako ni kutii sauti ya kiongozi. Unapokuwa hautii sauti ya kiongozi, unakuwa kinyume na mafuta uliyotiwa. Tunapokuwa church, mke wangu ni mtumishi wa Mungu, ni senior pastor, ametiwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, na mimi nimemtia mafuta kila wakati naombea viongozi, namuombea. Na ndio maana unaona ya kwamba nikihubiri hata nikiitisha michango anatoa, kwa sababu ahesabu ni kwa mume wake, anahesabu ni kwa nabii. Nabii anakuwa na sura tatu. Sura ya kwanza, nabii Mungu anamfanya kuwa Mungu. Mungu akamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu kwao, na Aroni atakuwa mtafsiri. Mimi nitanena na wewe, na wewe utanena na Aroni, na Aroni atanena na wana wa Israeli. Ina maana mtumishi kuna wakati anakuwa Mungu, lakini namba 2 anakuwa mtumishi, nabii, prophet, na kuna wakati anakuwa mtu mwenyewe. Ninapokuwa nyumbani kwangu na mke wangu, mimi ni Peter Nyaga. Peter Nyaga mwenye pua, Peter Nyaga mwenye meno ya kula nyama, Peter Nyaga ana macho, Peter Nyaga ana masikio, Peter Nyaga ana tumbo, Peter Nyaga amezaa watoto, hawakuzaliwa rabashaka baba, walitafutwa, unajua. Huyo ndio Peter Nyaga. Na hivyo hivyo Peter Nyaga anaweza akaanguka. Haleluya. Ila nabii mtumishi aanguki, Mungu aanguki. Anayeangukanga ni mtu. Ndio maana utakuwa muombee. Sema amen.